Rawal anaandaa mpango kwa ajili ya kuhakikisha anawatesa Anmol pamoja na Sonakshi, na mpango huo aliuandaa baada ya kuona Sonakshi amekwisha kumkosea adabu. Na baada ya hapo alitoa oda kwamba Sonakshi anatakiwa akae pembeni, na Tatawal akatoa oda tena nyingine akasema kwamba ndoa inatakiwa kufungwa kati ya Ankush pamoja na Anmol. Jambo hilo lilikuwa limekuja ghafla sana, hakuna mtu ambaye alitarajia, lakini kwa upande wa Ankush ilikuwa ni furaha kwake, lakini kwa Anmol pamoja na Rishi ilikuwa ni jambo moja ambalo lilikuwa ni gumu sana. Ankush alikuwa yuko tayari kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, lakini kwa upande wa Rishi yeye aliamua kuleta jambo jingine ambalo lilikuwa ni jipya, kwa sababu Ankush alikuwa amemwambia Anmol anamuoa na alikuwa yuko tayari kwa muda huo, walikuwa wanakwenda kuchumbiana, lakini tunaona Rishi baada ya kuona muda mrefu jambo hilo linakwenda kutokea, ikabidi aende akaokoe ili Anmol asikutwe na jambo lolote. Lakini tunaona baada ya hapo Rishi anaahidi na kusema kwamba endapo kuna chochote ambacho kitamtokea Anmol tofauti na matakwa yake, yani kama Anmol atafanyishwa chochote bila ridhaa yake, basi hatofungia macho swala hilo. Jambo hilo liliwaumiza sana watu hawa ambao walikuwa wanatamani kuharibu maisha ya Anmol, lakini ndio hivyo ambavyo Rishi alikuwa amekwisha kuongea. Lakini baada ya hapo alimuita Anmol na akaenda kuongea naye. Alimwambia kwamba na unahitaji sasa na wewe ujifunze kujitetea. Akamkumbusha kipindi kile ambacho Anmol alikuja akiwa amekuja kama Sister Du, amevaa miwani na alikuwa hamna mtu ambaye anamsikiliza. Na akamwambia jambo lile liliishia muda huo tu, lakini inatakiwa urudi sasa na unatakiwa kujiamini. Na tunaona baada ya hapo Anmol anaahidiwa na Rishi ile ahadi ambayo alikwisha kuahidiwa, akamwambia kwamba utaondoka ndani humu ukiwa tayari umekwisha kuwa daktari, na pia nitaifundisha jamii ikuone wewe ni wa tofauti na itakuheshimu pia. Lakini Anmol alimwambia jambo hilo aliwezi kutokea kwa sababu mimi tayari nina kasoro. Na tunaona baada ya hapo Sonakshi anaongea na mama yake na kumwambia kwamba inaonekana Rishi atakuwa anampenda Anmol, lakini Tatawal alimjibu vikali sana na kumpinga Sonakshi na kumwambia kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea cha design hiyo. Na tunaona hapa leo anakuja na mpango mwingine mpya. Alikuja na sumu na akawaambia sasa inahitajika kutumika sumu hiyo, na endapo itatumika sumu hiyo basi moja kwa moja Anmol atakuwa amekwisha kukubali kuolewa na Ankush, na sumu hiyo itatumika kama kigezo cha Anmol kuoana na Ankush, yani kwa sababu aliamini kwamba chochote kikitokea kibaya kwa Rishi basi Anmol hatokuwa na nguvu au hatokuwa na moyo wa kuendelea kusubiri Rishi aumie.